Kama mnavyoona hii ni timu ya huduma ya Nuru Duniani. Kama mnavyoona tuko katika hali ya ujenzi. Ikiwa leo ni tarehe ngapi leo?
Tarehe 10.
Tarehe 10. Ni maeneo ya Mkono kama mnavyoona, bado tunaendelea na ujenzi katika hatua hii. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ya kuwa na kiwanja chetu ya kutoka Olasiti kuja maeneo haya ya Mkono, barabara ya supermarket. Kwa hiyo kama mnavyoona bado ni maeneo mapya haya, kama mnavyoona bado ni watu wengine hao wanazidi kuhamia siku kwa siku. Tukasema kwamba tuwaletee huduma ya neno na maombi kwa ajili ya kuja kuwafungua. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe unayetufuatilia kwa njia ya mitandao. Kwambie tu kwamba hii timu ipo tayari kwa ajili ya kufanyaje? Kuomba. Hakikisha kwamba unafanikiwa. Kwambie tu kufika kwako hapa hakutakuwa bure. Utakapofika hapo utakutana na timu itahakikisha kwamba utaombewa, utafunguliwa na Mungu atajibu haja moyo wako. Pengine ni kazi inakusumbua, au ni biashara, au ni ndoa, au umekuwa unafanya mambo hayaendi. Ipo neema kubwa kwenye hii nguvu ambayo Mungu ameshaiachilia kwa hao watumishi hapa. Kwa hiyo nikwambie usichoke, na pia endelea kuhudhuria mahali hapa na usikate tamaa, na Mungu wa mbinguni atatenda miujiza kwa ajili yako. Kama unavyoona majirani pia wanaendelea kutushangaa kuona kwamba mambo yanakuaje, lakini unajua kwamba neema ya Mungu imeshaingia mji huu wa Mkono, na tutateka malango ya maadui zetu, tutateka malango ya kuzimu, na watu lazima wapone, na watu lazima wafunguliwe, na
Amen.
Amen.
watu lazima wabarikiwe, na watu lazima kazi zao ziwe mpya.
Amen. Amen.
Ndoa ambazo hazieleweki lazima wapate amani.
Amen.
Waliofungwa matumbo wasipate watoto kupitia madhabahu hii ya Nuru Duniani. Mungu lazima awadhibitishe. Mungu lazima awape uzao. Mungu lazima abariki kazi ya mikono yao. Mungu lazima abariki mifugo yao. Mungu lazima abariki kilimo chao. Hautakuwa maskini tena. Hautakuwa jinsi hivyo ulivyo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Kwa kweli kipekee kwanza tuna furaha kubwa kuona sehemu yetu, yani nyumbani kwetu, ambapo ni Nuru Duniani, ambako mtumishi wa Mungu Mtume Baraka amepambana kwa sehemu hii unavyoiona. Kwa kweli tumefurahi, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa tulipofika. Kazi tumeiona na kazi bado inaendelea.
Inaendelea.
Na hakika tunaamini kwamba tumekanyaga Mkono, watu wa Mkono watafunguliwa kwa kiasi kikubwa sana na watamuona Mungu wa Nuru Duniani akitenda ishara na miujiza. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Nami pia ninawakaribisha wale wote ambao wanatutazama majira haya. Ujenzi wetu ndio huu hapa mnavyoona ulivyofikia, na sisi tunakuomba tu kama umeguswa na jambo hili, hujazuiliwa kunyoosha mkono wako kwa kazi ya Mungu, na uzidi kumwombea sana Mtume Baraka kwa hii kazi ambayo anaifanya, sio kwa akili zake, sio kwa nguvu zake, anaujenga ufalme wa Mungu.
Amen. Oh. Amina. Amen. Amen.
Sasa kama umependezwa na wewe, ungana pamoja naye kulifanya jambo jema. Karibuni jamani, ujenzi ndo huu hapa. Wewe ambaye unatuangalia muda huu, hujazuiliwa na hatuna kiwango cha kusema kwamba utoe kiasi gani.
Amina. Amen.
Hapana, shilingi 100 yako sisi itatusogeza.
Ya ni sababu ya.
Hebu karibu uungane pamoja nasi.
Karibu mchungaji.
Amen. Haleluya. Basi na mimi kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii ambayo mtumishi wa Mungu Mtume Baraka anaendelea kuisimamia.
Amen.
Ni agano na ni kusudi la Mungu kufanya kazi hii, kwa sababu sio kwa akili zake wala kwa uweza wake, bali ni agizo la Mungu na ni neema ya Mungu vile vile.
Amina.
Yapo mambo mengi ambayo angeyaweza akayafanya maisha yake, lakini aliamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, kuweka alama kwamba hata siku hayupo, lakini bado ufalme wa Mungu utaendelea kutukuzwa mahali hapa.
Yeah. Ndio.
Watu watapona, watu watainuliwa, maisha ya watu watabadilika na Mungu atazidi kuinuliwa. Kwa hiyo ni jambo zuri tukiendelea kushikamana naye, kueleza habari njema kwamba ipo huduma mahali hapa, ipo kazi ya Mungu inaendelea kutendeka mahali hapa. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha, tuendelee kumsapoti na tuendelee kuomba na kushuhudia
Amen.
Amen.
ili mkono wa Mungu mambo yawe mepesi zaidi, tuzidi kumiliki na kutawala.
Amen.
Nashukuru mchungaji. Karibu Mama Pasco.
Amen.
Naambiaje watu? Kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwanza kufika mahali hapa kwa neema ambayo tulioipata, na tulipokanyaga hapa Mungu aendelee kupastawisha, aendelee kupainua zaidi na zaidi, na akambariki kazi za mikono ya mtume, asimuache, akampiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Karibu Mama Irene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kipekee tunamshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia. Tunamwomba Mungu azidi kumpigania mtume, amuinue juu.
Karibuni, tunawakaribisha mahali hapa kuna uponyaji.
Amen.
Amen.
Karibu Santiel dakika moja. Tutaongea wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika kweli nasema hii ni nguvu kubwa.
Amen.
Amen.
Nawe pia huzuiliwi kuungana na hii nguvu kubwa, tuendelee kuimarisha ufalme wa Mungu.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote tuendeleze ufalme wa Mungu. Sisi wote ni wamoja, lakini kwenye kazi hii ya Mungu itainua wengi, itafungua wengi, itaponya wengi, nawe pia utapata sababu mbele za Mungu kufanya kazi hii.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu, karibu nani mama?
Barikiwa sana.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana. Karibuni Nuru Duniani, The Light World Ministry, tunawapenda. Karibuni tuungane na mtume wetu, tumshike mkono kwa chochote ulichonacho, tufanye kazi ya Mungu. Amen.
Asante, karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Hakika mtume ameonyesha jambo la kishujaa ambalo wengine walikuwa wanatamani lakini hawajaweza.
Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa hii hatua ambayo mtume ameianzisha, nasi tumshike mkono ili tuendelee mbele, tupeleke injili
Amen.
Amina.
Amen.
ya Bwana mbele, mataifa yakafunguliwe.
Asante.
Amen.
Maana kuna ambao wanatamani kuiona injili lakini hawajaiona, ila mtume ameamua kufanya jambo la pekee na la tofauti ili injili ifike kwa kila mtu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba wewe ambaye unatamani kazi ya Mungu iende mbele, umshike mtume mkono ili aendelee kufika ambako anatamani kufika.
Asante.
Amen.
Baba, tunaomba huruma zako. Baba, tunaomba rehema zako.
Nasi tunanyenyekea mbele za madhabahu haya, tunajisogeza mbele zako kwa kibali
Baba, tunaomba kibali chako. Baba, tunaomba mamlaka yako. Tunajenga hekalu hili kama Suleiman kwa ajili ya kukutumikia wewe, kwa ajili ya kukuinua wewe, kwa ajili ya kuliinua jina lako.
mahali hapa, lakini leo Mungu umependezewa watoto wako mfalme.
Baba, tunakiri kwenye hili hekalu.
Baba, tunaomba rehema yako, tunaomba maombezi yako, tunakataa kila nguvu zilizosimama, kila maagano yaliyosimama ndani ya nyumba, tunavunja na kuangusha kila makando ambayo yalikuwa na kusema hakuna baba kama hajakandwa yatang'olewa.
Baba, tunakiri uzima kwenye hili hekalu. Baba, tunakiri uzima kwenye hili hekalu. Baba, tunakiri uzima kwenye hili hekalu. Hakutakuwa na ibada ya miungu hapa. Hakutakuwa na ibada za sanamu hapa. Hakutakuwa na ibada za kishirikina hapa. Hakutakuwa na ibada za kuwamaliza watu hapa.
Tunang'oa kila kilichosimama, tunang'oa kila kilichosimama, tunang'oa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo kila kilichosimama, kila aina ya maneno yaliyotamkwa kwa njia ya ulimwengu wa roho, kwa kusimama jua, tunanyamazisha kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Itakuwa ni kanisa la kuponya watu. Itakuwa ni kanisa la kubariki watu. Itakuwa ni kanisa la kuinua maisha ya watu. Itakuwa ni kanisa la kuinua ndoa za watu. Itakuwa ni kanisa la kuponya mataifa, la kuponya ulimwengu, la kuponya mataifa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Kila kilichotamkwa ndani ya nyumba ya kanisa hili tunaangusha kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo.
Tunatamka tunatamka uzima kwenye tunatamka uzima kwenye tunatamka kwa moto wa damu ya Yesu.
Mungu wangu, Baba yangu, ukaseme tena, ukafungue tena Baba, kanisa hili likawe ni kanisa la kufanikiwa, likawe kanisa la uponyaji, likawe kanisa la majibu, likawe kanisa la maono katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa kanisa kwa jina la Yesu.
Hata
Madhabahu ya kichawi, madhabahu ya mabibi na mababu, hakutafanikiwa, hakutafanikiwa kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Baba ukawapiganie, Baba ukawafunike kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyosimama juu ya maisha yao, Mungu wangu, Baba yangu, itakuwa ni Mungu, itakuwa ni kanisa ya kuinuliwa, itakuwa kanisa la mataifa, itakuwa kanisa la mataifa.
Mauti haitakuwepo hapa. Oh, itakuwa ni kanisa, itakuwa ni makimbilio, itakuwa ni makimbilio ya watu, itakuwa ni makimbilio ya watu, itakuwa ni makimbilio ya watu, watu waliokata tamaa, watu waliochoka kimaisha, watu ambao hawajui cha kufanya.
Mataifa watatujua, mataifa watatambua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, wakifika hapa, hata kama hayuko mchungaji, hata kama hayuko kuwepo hapa, oh, itakuwa ni kanisa, itakuwa ni makimbilio, itakuwa ni makimbilio ya watu, itakuwa ni makimbilio ya watu, itakuwa ni makimbilio ya watu, watu waliokata tamaa, watu waliochoka kimaisha, watu ambao hawajui cha kufanya.
Mungu ukaseme nao, ukaseme na watumishi wako, usimwache Baba yangu, usimwache juu ya maisha yao. Mungu wangu, Baba yangu, itakuwa ni Mungu, itakuwa ni kanisa ya kuinuliwa, itakuwa kanisa la mataifa, itakuwa kanisa la mataifa. Mataifa watatujua, mataifa watatambua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu ukaseme nao, ukaseme na watumishi wako, usimwache Baba yangu, usimwachie mafuta mabichi, akaendelee kufunika katika jina la Yesu Kristo.
Baba, wakifika hapa, hata kama hayuko mchungaji, hata kama hayuko nabii, hata kama hayuko mtume, watu wapone, watu wabarikiwe, watu wainuliwe, watu waponywe Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Pale atakapo Mungu wangu, ukamwinue mfalme wa falme, ukampiganie, ukamfunike kila vita atakayosimama nayo.
Tunasema moto, tunasema moto, tunasema moto, tunasema moto kwenye madhabahu hii Bwana, kwenye madhabahu hii ikawake moto, ikawake moto, ikawake moto, ikawake moto.
Mungu ukaendelee ukaendelee kumlinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jemedari wa vita, naamini utatenda, naamini utafanya.
Matamko ya kichawi, matamko ya kuzimu, matamko yoyote machafu yaliyotamkwa katika ulimwengu wa kiroho haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa.
Baba Mungu ukatufunike, Mungu usituache, ukatubariki, bariki hata watumishi wako tuliokanyaga katika eneo hili. Mungu utukumbuke, hata mamlaka ya jina la Yesu.
Tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu.
Mpiganie Baba azidi kusonga mbele, mpiganie Jehova azidi kwenda mbele kwa utukufu wako, e Bwana wa majeshi.
Damu ikanene mema, damu ikanene mema, iwe ni kaskazini, iwe ni kusini, iwe ni magharibi, iwe ni mashariki, iwe ni pande zote, tunatisha moto, tunaita moto Baba, tunaita moto Baba, tunaita moto kwenye anga, tunaita moto kwenye ardhi, tunaita moto kwenye madhabahu.
Baraka zako Bwana ziwe pamoja naye, utukufu wako na uweza wako mabegani mwake.
Hakuna ufalme wa giza utakaofanikiwa kufanya kazi, hakuna ufalme wa mababu utakaofanikiwa kufanya kazi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Anga ikakukubali, ardhi ikakukubali, nyota zikakukubali, jua likakukubali, mbingu ikakukubali, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Moto ukawake Baba, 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 madhabahu ikawake moto, ardhi ikawake moto, nyota ikawake moto,
Kwa jina.